Yangu amelinda watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sijaona mabaya yoyote, nimeona tu ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameweza kunipitisha katika milima na mabonde. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimemuona hakika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amenitetea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ingawaje dhambi zangu ni red.
Nyekundu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ataziweka zikue
Nyeupe kama theluji.
Ndio. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana hawezi niambia ati hauna dhambi.
Iko.
Haujakosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mwenye dhambi, lakini kwa neema yake ameweza kunilinda.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka tena tukapatana siku ya leo. Sijabadilishiwa majina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kunao wenye wamebadilishiwa majina wanaitwa marehemu. Kuna wenye wanaitwa sasa hivi wete. Lakini kwa neema yake mimi hajanibadilisha mahali popote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hadi nimeona tu ukuu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutachosha kwa mengi. Kwa majina ni Veronica. Barikiwe.
Amen.
Shukuru sana kwa wageni wetu ambao wameingia siku hii ya leo, nawakaribisha, karibuni sana na mbarikiwe.
Amen.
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 Hata mimi narudishia Mwenyezi Mungu shukrani, maana amenilinda, ameniweka niko hai. Wengi wametamani kufika siku ya leo masaa kama hii, lakini hawajawezewa, wengine ni wagonjwa. Lakini mimi Mungu amenipa imani, ninatembea, napumua kwa neema yake. Wageni wetu karibu sana, tumekaribisha katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Tutaimba wimbo moja, Bwana u sehemu yangu. Bwana u sehemu yangu,
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe,
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Mahali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanivute mashaka sawa sawa na wewe,
Pamoja na wewe, pamoja na wewe, yanikute mashaka sawa sawa na wewe.
Niongoze
Safarini mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Ni hayo tu, mbarikiwe. Kwa majina ni Bibiana Apatikana.
Amen.
Basi Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Asifiwe Mwokozi.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nami niko na furaha sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mungu amenilinda wiki mzima, sijaiona mabaya, sija kukutana na mabaya, hata sijasikia yenye imeingia mageni ikiwa mabaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kwa mapenzi yake Jehova Mungu amenilinda na jamii yangu yote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sio huyo Mungu singekuwa leo, singekuwa hai siku ya leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sio huyo Mungu hatungejuana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama sio huyo Mungu hata sijui niseme nini. Bwana asifiwe.
Amina.
Lakini kwa mapenzi wake amefanya tumejuana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuko hapa kwa kusifu jina lake na kumuinua. Bwana asifiwe.
Amen.
Niko na furaha sana nikiona wageni tena wamerudi. Bwana asifiwe.
Amen.
Pastor akinipigia simu ilipata ndio ninajiandaa nitoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia pastor, wewe umeingia kwa gari, kimbia ufungulie wageni. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema pastor anapendanga Cheza na mimi. Hiyo ni kucheza, ameona nimechelewa na nitoa kwa nyumba. Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe leo hakuwa anacheza. Haleluya.
Amen.
Wageni karibuni na karibuni tena. Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Sitawachosha na mengi. Kwa majina naitwa Rose Atieno ama ile imejulikana ni Mama Rose.
Yes.
Mungu awabariki na hayo.
Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Amen. Amen. Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu juu ametuwezesha tuko na siku ya leo, hatuna mengi ya kusema.
Yes. Amen.
Amina.
Amen.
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 Hapa pia tuko na Brianna na Brandi.
Mm.
Mungu awabariki.
Amina. Baba vijana amefunga kitambaa. Na umekaa smart. Eh. Ah, Glindon, una ushuhuda?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Kwa majina naitwa Emmanuel Bahati. Mungu ameniwezesha nikaona siku hii ya leo. Kuna Mungu kama yeye kwa sababu yeye ndo ametupa pumzi na ni hayo tu, mbarikiwe.
Amen.
Amen.
Amen. Ehe, kuna hai na uzima ambaye Mungu ametupatia wakati tunapotoa ushuhuda. Mungu huwa anafurahia. Haleluya.
Amen.
Anajuanga kweli ninalinda watu wangu. Maandiko inasemanga kwamba ati mpumbavu ni yule anayesema moyoni mwake, kama si nguvu zangu na pesa yangu singeamuka leo.
Ehe. Ehe.
Anasema gani? Kama si nguvu zangu na pesa yangu singeamuka leo. Lakini mwerevu hata kama hana chochote akisema tu kama si Mungu singefika leo hii, huyo Mungu anasemanga huyu ndio tajiri yangu.
Amina.
Hiyo ndio, huyu ndio mtu Biblia ina recognize. Lakini mtu akusema pesa yangu na magari yangu na mali yangu, Biblia inaitanga huyo mtu mpumba. So hata yule chokora analala kwa mtaro na akiona kajua kamechomosea anasema Mungu asante kwa kuiona. Na yule Ruto analala State House na anasema pesa yangu na upresident wangu na nini yangu. Biblia ilikuwa na nani chokora kwa kusema tu ya kwamba kama si Mungu. Lakini yule analala State House, lakini kwa sababu ya pesa yake na magari yake, Biblia inawekanga X, Mungu amjui.
Mhm. Mhm.
Haleluya.
Amen.
So ushuhuda ni kitu kizuri sana. Haleluya.
Amen.
Inakukuliko kwa nasi mbele za Mungu. So tumetoka mahali pale. Wacha tuingie tu haraka haraka kwa kipindi.